Talented to the core. Unajua talent bro, ni rapa na ni mwimbaji, yani talented to the core. Alikuwa ana organize concerts ambazo zinakaa tu kwenye jalala, place ya kutupa takataka hivi, aleta vijana wanapiga concert pale ili mradi kubadilisha maisha ya watu. Recently nyumba yake ilibomolewa pale maeneo ya Dandora kwa sababu anasema kwamba ilikuwa katika riparian land, au sio? Na ilikuwa ni talent center ambayo vijana wanaingia pale angalau kusaidika kuweza kuuza talanta zao. Nempigia simu ya leo aliimba traki niko njaa tasiwezi karanga oe hae shagala bagala. Ni kijana ambaye yuko vizuri. Nampigia simu siku ya leo katika hii si ya kusahau, anaitwa Juliani. Tuone kama tampata Juliani katika hii si ya kusahau, atupigie story japo kidogo tu, japo kidogo tu, tujue je kunaendaje. But this is talent and a half. Juliani is talent and a half, asikudanganye mtu.
Huo
Juliani!
yeye ni aje?
Inakuwaje bro?
Ah, tuko poa sana man.
Kaka, muda mrefu na kutafuta bwana, simu waga uchukuagi, sijui kwa nini bwana.
Ah, leo tulikuwa maandamano bana, singechukua simu.
Unasema umefanya ile kitu.
Leo tulikuwa maandamano.
E bwana, yani ni times ambazo kuwa live zinakuwa bora sana kwa sababu tunashuhudia watu wakijitoa mhanga kama vijana bila kuhusishwa na wanasiasa.
Hao vijana si mambo, ni mambo bad bana. Hao vijana si mchezo.
Noma sana.
Wamenitisha mbaya.
Kubwa sana. Sasa kaka, ile sababu ambayo imefanya nikupigia simu, tuna kitengo kinaitwa hii si ya kusahau,
Yeah. Ah.
where we call someone na anateleza incident ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo anaikumbuka. Na tumesema leo kutafuta wewe angalau tupe story kidogo.
Aya, leo ndio siwezi sahau. Sijui kuhusu jana na juzi, but leo siwezi sahau.
What happened?
Niliona vijana wametoa mwanga hapo, wanarushiwa maji, wanarushiwa teargas, wanarudi. Hii ni masura sijaiona kawaida, they are not budging na hawakai wana shida tu ati ni watu wanatoa simu kwa barabara, hakuna mtu anaibiwa, watu wana share, wanacheka pamoja, wamevaa vizuri, wametoka Eastlands, wengine wanatoka kazini, wengine hii siwezi sahau hii siku ya leo.
And they were not budging. You know. Naam. Naam. Jamaa walijitolea mhanga kabisa.
Hii sijaiona. Juu hii mjua tunasemanga, wanasema hii ni activist, hii ni mambo ya activist. Mmelipwa na wazungu mkuje mpige kelele.
Lakini hakuna ndururu imetoka nje.
Hapa hakuna ndururu, hakuna mtu alipigwa, hakuna mtu, watu wanaenda wananunua chakula. Mahoteli za leo taoni wamekula pesa sana.
Maanake watu wamekula, there were no stones throwing wala kuvunja vunja mali za watu hakukuwa yani.
No, wanakuja wanakula, wanarudi ground.
Wana recharge.
Maji ya polisi imeisha, tear gas mpaka wanasema hapana, hii ime expire, tupatie ile mpya.
Ehe, wanaenda.
Ah, mimi sijaiona.
I can imagine the scenes at the CBD.
Yeah, this maartist na celebrity zao, watu ma personality wana mix na watu kaa nyinyi, watu wanawasalimia, mna enjoy, watu wanaimba, watu wanajitolea, mtu ametoa mziki, mwingine ametoa nini, mwingine ametoa nini, mwingine amelipia watu maji, kila mtu apatiwe maji.
Yani it was beautiful.
It was the most amazing sight you can ever see as a Kenyan.
And do you think italeta change yoyote ama wajamaa walikuwa wanajibamba tu?
Change ndio hii leo. Hii mambo ya change mnatakanga ifike, hii ndio change sasa. When mtu anatoka kwa nyumba ama anatoka kazini kuingia mtaa, hii ndio change, hii ndio sasa tunaongea.
Naam. Naam.
Hiyo change nyinyi mnataka sijui ni gani. That mtu anasema ameown hii nchi na chochote inaendelea hii nchi ako na sababu ya kuhusika.
But this is the change. Naam.
Hiyo ndio change tunataka, where mtu anaanza kuwajibika, Wakenya wanaanza kuwajibika na kusema kasa hii bado wanaendelea, by the way, bado haijaisha. Vijana na energy bana.
E bwana, I can just imagine, manake sisi ambao tunaiona tu kwenye mitandao plus, yani nyinyi ndio mnaona the real thing pale chini.
Mtandao hata haileti bro, haileti, hata nikwambie. Hii ni 4D. Screen 4D man.
Bwana, shukran sana Juliani kuongea nasi mazee, na kongole sana kuweza kujitoa mhanga pia kujoin vijana pale.
Yeah. Me too. Mimi nashukuru sana Mungu yani kwa kuniweka hai niweze kuona hiyo yote.
Naam. You know.
Yani interesting times to be alive, tunasemaga hivyo.
Interesting time kabisa kabisa, man.
Asante sana, Juliani.
Ah, bless up, G.
Anaitwa Juliani bwana, anasema kwamba bwana, ile siku atasahau ni leo, kwa sababu ameona kila kitu in 4D. Yaani jinsi vijana wanajitoa mhanga, wanaenda wanakula, wanarudi, yani bwana, si siri, si siri. Inaitwa Hii Si ya Kusahau. Ukipata kwingine njoo tukulipe.
Hii si ya kusahau.